Na mtazamaji wa Manara TV, ni kualike katika usomaji wa magazeti. Hii ni meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi Oktoba 12. Nimeamka salama, jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe. Pembeni yangu hapa ni Abduli Mshindo Mkeenge, huyo mwandamizi mkunga. Ameamka salama kabisa katika meza ya magazeti. Huku nako ni naye ndugu yangu Pablo
Naam.
Pablo Koba.
Tuko vizuri kabisa.
Koba Yusuf huyo naye. Tunaye hapa katika meza ya magazeti.
Naam.
Nina gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kwenye michezo nina gazeti la Mwanasport na huku nina Sport Extra. Na kwa kuanza ni kualike sasa tuanze kupitia kujua kile ambacho kimeandikwa hii leo. Kwa kuanza nianze na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, anasema tishio la kiharusi Muhimbili yapata suluhu tiba yake, yasimika mtambo wa kisasa unatibu pia saratani, homa ya ini, uvimbe katika kizazi. Habari zaidi endelea katika ukurasa wa pili. Mkunga.
Ni taarifa nzuri Dave. Kwa sababu Dave, miongoni mwa magonjwa ambayo hayakuwa na tiba huko nyuma, hicho kitu kinaitwa homa ya ini.
Ndio.
Kaka usisikie. Umo magonjwa yote, lakini kama una homa ya ini tutanawa tu.
Biashara yako inakuwa imekwisha.
Homa ya ini tunanawa kaka. Kwa hiyo tunapokaa leo katika meza yetu ya magazeti,
Lakini
Ndio.
na huyu tunamuona kama ni Dr. Janabi akisema
Mkurugenzi
Mkurugenzi mkuu wa MNH
tumepata
ya hospitali
Profesa
dawa
ya Muhimbili.
Mohamed.
ya homa ya ini. Sijui nikwambie ni furaha kiasi gani, kwa sababu watu wengi Devi wameshapoteza maisha kwa sababu ya ugonjwa huo. Na mara kwanza haukuwa na tiba.
Sawa sawa.
Yaani ukienda kwenye vipimo na homa ya ini, watu watanawa tu. Inategemea utawanawisha lini leo au, lakini watu watanawa tu.
Yaani unawachelewesha wewe kwenye kifo chako.
Yaani watanawa tu.
Kwa anasema
Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa ambazo zinapelekea sababu ya homa yani pamoja na ile exchange of saliva. Nikizungumza sijui mnanielewa wakunga.
atuelekeze tu wewe, si unajua mtaalamu zaidi.
Yaani kubadilishana kwa mate.
Na hapa mkunga mimi peke yangu, sio mkunga, huyu ni David.
Nazungumza kubadilishana kwa mate.
Kupishana? Okay. Lomas.
Romance hiyo.
Mambo yetu yale.
Lomas.
Yaani miongoni mwa sababu ambazo
Lomas, Miongoni mwa
miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kuwepo kwa ugonjwa wa ini.
Okay.
Tu makini sana. Unajua kuna wengine bila ile shule hatuwezi fanya shughuli yoyote. Kwa hiyo tuzingatie sana bana huko ise.
Mtu muli sana huyu bwana huyu.
Kumbe homa ya ini inasababishwa na hiyo.
Tuna ni miongoni mwa sababu zinazochangia homa ya ini.
Na sababu nyingine.
Sema Pablo bwana.
Kubwa najua ni hiyo.
Pablo bwana unaona mtu muuni sana huyo. Habari hii inasema ripoti ya uchunguzi wananchi walivyo hatarini mradi tata wa dhahabu Chunya. Na habari nyingine, ziara Samia India yaibua neema soko la mbaazi fursa uwekezaji. Habari za ukurasa wa pili.
Wahindi ndio vitu vyao hivyo Wahindi.
Wahindi?
Wahindi mbaazi, choroko, korosho. Kwa sababu unajua na vitu vyao fulani hivi. Kwa sababu unajua kuna bagia ndio wanapenda sana Wahindi.
Ndio. Wanatia katikati ya bagia, sambusa pia ndani ya bagia, ndani ya choroko.
Yaani na pilipili, na pilipili haikosi shehe.
Lazima iwekwe.
Pilipili unaweza kumtafuta mama kama anapata naye muda wa kuongea naye, maana mama vipi, akamwambia bwana huko niongea na pilipili sio mchezo.
Sema nafikiria msimu ujao basi watu wa mbaazi watazidi, soko lao litazidi kupanda kwa sababu tumeona kwa mwaka huu kilo ilikuwa inauzwa shilingi 100
Kabisa.
Ndio.
lakini ikapanda mpaka 2000 na. Kwa hiyo tumeona Rais Samia amefungua tena njia kwenye swala ya uwekezaji kwenye swala zima la huko India, na amesema kwamba mbaazi ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatumika sana kwenye kuchanganya mambo yao yale. Kwa hiyo pengine watu wa mbaazi watazidi sasa, soko litazidi kutanuka. Unajua yani ilikuwa inachukuliwa kama vile ni
Kabisa. Yaani kiufupi, safari ya Mama Samia nchini India itaenda kufungua vitu vingi.
Kabisa.
Unaweza kuona kama safari kaenda sio kukutana na waziri mkuu, sio kukutana na rais, wamepiga picha na nini, lakini nyuma ya pazia kuna vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu hivyo ni pamoja na hiki ambacho David na Yusufu na mimi tuna visoma.
Sawa sawa. Lakini kwa habari picha hapa muonekano unaonekana pale mabasi ya mwendokasi, lakini stendi ya abiria wakiwa wamejazana pale.
Hiyo wapi hiyo?
Hii ngoja nikusome, anasema umati wa abiria ukiwa kwenye adha ya kusubiri usafiri katika stendi ya Kimara mwisho ya mabasi ya mwendokasi Dar es Salaam jana asubuhi, huku mabasi 7 yakiwa yameegeshwa pembezoni. Yaani unajua hii Kimara mwisho hii nasikia imepigwa sana kelele hii.
Hiyo ndio shida. Hiyo shida.
Sana.
Kwa unakuta mabasi yanaenda pale.
Ngoja nikwambie kitu David. Hiyo ndio shida. Kiukweli ukitazama mabasi ya mwendokasi ama mabasi yaendayo haraka kwa sasa hivi hayana tofauti na daladala za kawaida.
Ndio. Kwa nini Mkenya?
Swali zuri.
Mnaweza mnakata tiketi 750, mnaingia kwenye kituo, lakini mnakaa zaidi ya nusu saa mpaka 1 hour kusubiri basi. Mabasi mengine yakipita hayapiti katika ule usambo, wanatakiwa watu washuke na kupanda,
Ambao watu washuka kupanda
Unawaunga.
yanashukia pembeni, yani yanapita pembeni kule kama yanaondoka.
yanapita pembeni.
Na mengine ukutaba kama Morocco yamepaki. Sasa najiuliza, hii imekuja kutatua ama imekuja kuongeza? Na kitu ambacho ni very bad, leo hii hakuna ruti ya kutoka labda tunasema ya kutoka hapa Kinondoni kwenda Kimara, mabasi ya kawaida hamna.
Kuongeza adha. Ndio.
Tulitegemea uwepo mwendokasi itakuja kutatua hili tatizo. Mwisho wa siku sasa watu leo hii wanaanza wakakumbuka madaladala ambayo alikuwa na watu hapa kutoka sehemu moja kuna nyingine, kwa sababu mwendokasi ilivyokuja ikaua hizo ruti.
Ni kweli kabisa.
Lakini tazama kama unavyoona picha, mabasi yamepaki, watu wapo.
Abiria wengi.
Sasa unajiuliza, haya mabasi yamepaki kwa ajili gani na kwa nini wale abiria wapo?
Na kwa nini mengine yanapitaga tu empty? Hayana abiria.
Yana kazi ya kuunga tu. Sema
Naunga tu yanapita tu pale.
Mimi sijaelewa, sijai kujua kwa nini.
David, sema mimi nimekuwa hiyo, unajua hii kero sio ya leo wala jana, hii ya mabasi ya kwa upande kule Kimara imeonekana Kimara ni sehemu ambayo kwa sasa imekuwa na population kubwa ya watu wengi sana.
Ya mabasi tu.
Yaani watu wamekuwa wakiongezeka siku hadi siku na kuwa tu ujenzi unaendelea.
Ndio. Ndio.
Lakini nimekuwa nikiwaza dati ili swala hili la mabasi kupaki, wao walioni kama mamlaka ambayo inahusika na mabasi. Nimekuwa nikifikiria, lakini ni muhimu kwenda kutoa ufafanuzi kwa nini changamoto imekuwa ikijirudia rudia mara kwa mara.
Ni muhimu kwenda kuzungumza nao.
Mabasi hayatoshi, lakini kama alivyosema mabasi yamesimama ni mabovu, watoe basi taarifa kama ni mabovu.
Sawa sawa.
Watu wajue.
Tuwajue kama mabasi
Kwa sababu kama wangesema labda mabasi yana changamoto, kwa sababu asependo kila hata pale Kishikilango kuna bajaji zinatoka pale mpakia watu watatu watatu. Mnaenda hadi Kimara ama Mbezi Mwisho. Wakishatoa hiyo taarifa watawasaidia watu. Watu wa bwana, hatuwezi kusubiri mwendokasi, tutasubiri pale kwenye bajaji itakuja, tutapanda watu watatu, itaenda kutuacha katikati ya mji.
Yeah.
Sawa, basi niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nikamate gazeti la Mwananchi. Anasema elimu, waliorudi shule baada ya kujifungua wafikia 8,000.
Of course
Habari zaidi ukurasa wa 4.
ni moja ya jambo ambalo tunazidi kuipongeza serikali kwa sababu kufikia watu 8,000 sio mchezo.
Watu wengi sana, wanafunzi wengi sana hao.
Na wengi sana, kwa sababu unajua wengi sana walikuwa wanakatishwa ndoto zao yani kuendelea na masomo hasa pale wanapokuwa wanapata mimba, na takwimu zinaonyesha kwamba waliokuwa waathirika wakubwa ni watoto wasichana, kwa maana kwamba watoto wa kike kuanzia umri wa miaka 10 mpaka 19 kwa wamekuwa wakidrop out of school kutokana na swala zima la mimba. Lakini tuipongeze serikali kwa sababu tamko rasmi lilitoka baada ya marekebisho ya waraka ule ya kwamba watoto ambao wamejifungua kabla ya umri wao wakati wako shule warudi watatengenezwa utaratibu maalum wa kurudi shule kwa ajili ya kuendelea kupata elimu. Na tumpongeze sana aliyekuwa wakati huo waziri wa elimu, nazungumzia mwaka 2021, Profesa Joyce Ndalichako ambaye sasa hivi ni waziri wa ajira, kazi, vijana na watu wenye ulemavu.
Ndalichako huyo.
Na tamko hilo lilitoa rasmi ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 11 kama sikosei mwaka 2021, na kusema kwamba watoto wote wanafunzi wote ambao walisimamishwa masomo kutokana na adha ya mimba, kwa sababu unajua inasababisha mambo mengi sana kupata.
Lakini tuulizane. Of course mimi ni mzazi. Unadhani tayari ukishakuwa una mtoto, mtoto yuko hapo nyumbani, unaweza kwa darasani, utakuwa na hiyo concentration darasani
Ngumu.
Kuna yani haimaanishi kwamba
Inakuwa ngumu sana ukishakuwa mzazi alafu
nisikilize, yani haiwi ngumu kwa sababu
mtoto nyumbani anamwacha analia sio na nini, kuna changamoto za uzazi.
mimi nachokiwaza kabla ya kurekebisha huo waraka kuna vitu waliviangalia na kuna utaratibu, kuna utaratibu miongoni mwa vitu ambavyo waliviangalia ni pamoja na kwamba ukisha yani ikitokea umepata ile changamoto ya kupata mimba ya utotoni wakati uko shule, uta drop out of school kwa huo muda.
ambavyo ni vipi?
Kuna muda utakaa mpaka pale ambapo labda mtoto wako atakuwa amefikia hatua fulani ndio unaruhusiwa kurudi tena shule.
Shuleni.
Yani sio tu asijafuatilia vizuri, lakini
Baada ya miaka mingapi? Kwa sababu shida ni moja, Yusufu. Kuna kitu kinaitwa majukumu. Ukishakuwa na hayo majukumu, na watoto wengi ambao wamepata ujauzito wakati wako shuleni, asilimia kubwa wamepewa mimba na watoto wenzao ambao nao ni wanafunzi.
Yeah.
Wachache ambao ndio wamepewa mimba na watu ambao labda useme labda wana maisha yao, anaweza kawa anamkea mtoto, itakupunguzia wewe stress na itakupa labda uwanja mpana wa kufanya vitu vyako vingine.
Wale wenye ushawishi kama bodaboda.
Lakini unakuta mwanafunzi mwenzako naye amekupa mimba, yani
Sawa.
Ya, sijui yani kama nielewa yani.
Sawa, sawa mkunga, nimekupata. Habari nyingine inasema Israel yaita askari 300,000 wa akiba Gaza wakati mapigano yakiendelea kushika kasi Mashariki ya Kati. Israel limewaita askari wake wa akiba wapatao 300,000 kuongeza nguvu, ikitangaza kuwa vita hivyo vinaweza kuchukua muda mrefu. Habari zaidi ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema siri ya kuongeza makalio matiti. Waliopata huduma hiyo, madaktari waeleza sababu, gharama zake, wanaume watajwa kuchangia hali hiyo. Hospitali ya Mloganzila kuanza upasuaji huo mwezi huu. Kenge, unasikia hiyo mwanangu?
Sio mchezo.
Ehe.
Mpaka mwanaume hapo angekuwa mgonjwa anatakiwa achangiwe dawa hapo, angekuwa mzito mzito.
Sawa sawa.
Lakini tayari ana picha yake kichwani ya mwanamke anayemtaka.
Ndio.
Alafu akaambiwa tukitoa kiasi hiki, kile ulichokuwa unakifikiria ndicho kinachokwenda kutokea. Kwani bei gani bwana?
Ndio.
Mke wangu twende.
Kwa hiyo siku hizi makalio yanauzwa.
Kaka. Unajua David, nishakwambia kitu. Mwanamke bwana muonekano bwana. Tabia hata ndani mnakurekebisha. Au kwa sababu tabia haitangulii mbele.
Ni kabisa.
Kinachotangulia mbele muonekano wako, sura unayo. Kifua kimo. Si umeelewa? Sio kuna mwanamke tu yani haijulikani huyu hapa kusimama hii ndio kasoma iko mbele au nyuma. Yaani kwa iko flat.
Wewe ni aina gani mwanamke anayekuvutia Mkenge?
Swali zuri sana. Mimi mwanamke anivutia, mwanamke amekuwa ana stara.
Ehe. Hiyo ni tabia sasa
Anajifunga, anafunga hijabu.
Hiyo ni tabia
Umeanza na tabia sasa.
Ndio
tunazungumzia.
Umesema tabia.
anasema sasa.
Tunazungumzia hii hapa, hii ya maumbile.
Ananivutia. Mwanamke ambaye Mungu amemjalia.
Umesema tabia haitangulii mbele.
Mwanamke anivutia mimi ni mwanamke ambaye Mungu amemjalia.
Na kwenye kuanza kueleza umesema mwenye stara, maana yake umeona kwenye tabia.
Sawa.
Umeitanguliza sasa tabia.
Mwanamke anivutia mimi.
Maana umesema tabia haitangulii.
Sawa. Mwanamke anivutia mimi ni mwanamke ambaye Mungu amembariki kwenye kumuumba.
Kivipi? Ehe. Makalio.
Ana kifua kizuri, ana makalio, akitembea unamuona.
Ehe.
Yes. Kuna muda unajua kuna muda mwanaume lazima ukae sebuleni kwako hapo unamcheki hivi.
Akirudi unamuona.
Hapo unasema yes.
Sema David nimekuwa
Kuna muda unakiwa, yani unajua siku ile kama Jumapili watoto wote wanakuwa wapo. Afu umeamka kama unachamba TV hivi. Kumbe una TV wale unakuja.
Alafu unamuelekeza bana, mama naomba hiyo remote hapo.
Kinaitwa kijicho nyenje.
Naomba remote ya deki hapo.
Remote ya deki si hapo karibu.
Kuna kitu unamuelekeza hapo ili ainame.
Yaani cha mbali.
Unamwambia ili ainame.
Yaani unisikilize. Yaani kuna kitu unaenda unakiweka sehemu.
Maksudi.
Ukishakiweka sehemu afu unakuja kuja ukapa. Kama dakika 5 au 10 kama uko busy hivi. Unamtuma. Sasa ile inapoenda kama kwenye TV afu kama unapiga jicho nyenje ile unamuona mama yako anavyokatisha, yes, chuma nacho.
Sema
Unakuwa unaangalia nini hapo?
Unaangalia mali yako. Devu unasema unaangalia nini?
Msikize Pablo.
nimekuwa nikiwaza, wamesema kwamba nawaza kwa sauti, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea wanawake kufanya surgery kwenye masuala mazima kuongeza matiti na shape, wanaume tumeonekana kama kuwa kama chanzo.
Unawaza tena Pablo. Unasema?
Anachokizungumza mwandamizi hapo yuko sahihi kabisa, kwa sababu mwanamke yeyote ambaye hajabarikiwa kuwa na vile vitu
Hawezi kujiamini.
Ni kweli na nimeona siku hizi wanawake wa design hizo wengi hata tembea yao barabarani wanakuwa kama hawajiamini.
hajiamini hata siku moja, hata siku moja kabisa.
Lakini mwanamke ambaye ana umbo zuri, ana makalio makubwa, samahani kwa lugha
Ya.
Kwanza anakuwa yuko hivi, anakuja anakuja hapo kama kinu hivi, alafu kashuka.
makalio makubwa, ana matiti hivi yamezunguka vizuri, akitembea ile barabarani ile ukimsalimia ile
Alafu pia wana sikiliza Devi, wana siriria yao ile kubana ile. Wenyewe Tanganyika jeki. Mzigo umebanwa hapa. Kwa mbali na uona sasa.
Sasa hapo kuna nguo fulani nasema wifi inaupasua hapa.
Si ndio hiyo?
Inatengeneza V, yani unajua ile.
Na inakuwa
Anaweza akainama hata kwa bahati mbaya kama anataka kukuta kitu hii ili hapo paone hapa.
si mradi wewe uone.
Sio wanawake wa siku hizi jamani. Lazima hii Mloganzila itapata sana watu hii.
Kabisa.
Watu kibao wataenda.
Lazima watamiminika kule Mkenge.
Yaani hii haina tofauti na dawa kuongeza nguvu za kiume.
Ongeza nguvu ya kiume kwa wanaume.
Ya.
Sawa, habari nyingine sema utajiri wa watu wa dawa waongezeka. Ripoti ya Benki Kuu yataja
Kimya kimya,
Nimeisoma jana hii.
kiwango cha
yani kimya kimya
Sasa
mamilioni wanachopata kwa mwaka.
kabisa.
Yaeleza pia jinsi mfumo wa bei unavyowatesa vinara wa uzalishaji chakula.
subiri kwanza, daa ipi ninaoishi mimi au daa ipi?
Ila hii unaishi wewe.
Hii hapa kwa Kinondoni, wapi Mbezi, ndio hii Mkenge.
Mbona kama pazito?
Matajiri wameongezeka.
Tajiri wameongezeka bwana.
Pablo unakataa?
Mimi nakubali.
Unaona?
Matajiri wameongezeka bwana.
Wewe Mkenge kwa nini unakataa?
Ngoja tuongee kweli.
Kuna tafiti. Kwa sababu wanasema kama hujafanya tafiti, tafiti inapigwa kwa tafiti.
Ni kweli?
Ili upige tafiti ya mtu unapaswa kuja na tafiti yako.
Lazima uje na tafiti.
Kabisa.
Tafiti ya Pablo hapa, tafiti yangu hapa. Usitokee tu from nowhere.
Aha.
Lakini kuna uhalisia. Kwa sababu hiyo dambo inasemwa ndio mimi naishi.
Ambao ni upi? Ambao ni uhalisia ni upi?
Na sio, yaani maana yake ni kwamba yeye sio miongoni mwa
Pazito.
Sasa watu hela watu benki hela wanazo.
matajiri waliotajwa hapo.
Ndio nakwambiaje? Yaani kando mshahara ambao tunapata, sidhani kama kuna hivyo vitu vingine.
Takwimu hizi kutoka benki. Ndio. Sasa takwimu benki wanazitoa wapi?
Ndio nimesema hiyo ni utafiti.
Pengine watu wanafanya shughuli zao binafsi.
Kuona mimi labda napaswa kuingia chimbo, nikatengeneza utafiti wangu niibuke nao kwamba Dar es Salaam pazito.
Kuangalia.
Pazito kwa sababu ya A B C D E A hivyo.
Ndio.
Lakini nikisema nikipiga kama hivi nitapiga katika lugha za kimtaani.
Lakini kuna wana wengine wanasema unapokuwa wewe una, sio wote hawana. Usikiage kauli hizo?
Kabisa, ipo nyingi, yani zipo nyingi sana.
Sio.
Sawa, basi kwa habari hiyo mimi nimalize na niweke kando gazeti la Mwananchi na nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanasema wasichana 18,708 warudi shuleni baada ya kujifungua. Habari zaidi ukurasa wa 3. JK amsifu Samia miradi kukuza uchumi. Habari nyingine, Samia ajivunia kasi ya uchumi, asema usipowekeza Tanzania unakosa mengi.
Kabisa.
Ataja maeneo 6 yanayowavuta wawekezaji, aishukuru India. Na habari picha, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa na wa India hapo, akiwa anawashukuru baada ya ziara yake. Tunabidi tumpongeze sana Mheshimiwa Rais.
Hapo tunampongeza kwa sababu anapozungumza amesema mambo sita katika swala zima la uwekezaji ambao ukikosa kwa hapa Tanzania umekosa vingi sana. Ni pamoja na kama serikali kutengeneza miundombinu wezeshi ambayo inavutia wale wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania, lakini pia hata kwenye swala zima la uongozi.
Ni kweli.
Tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani amekuwa akitumia zile ala nne: ustahimilivu, maridhiano, marekebisho, na mambo kadha wa kadha, lakini lengo ni kuwekeza, yani kutengeneza mazingira ambayo mwekezaji yoyote ambaye atavutia kuja kuwekeza Tanzania asije kuvutia, asije kujutia maamuzi ya kuja kuwekeza Tanzania. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia, na tunaamini kupitia ziara ambayo amefanya nchini India tunatarajia kuona wawekezaji wengi sana wakijitokeza kwa ajili ya kuja kufanya uwekezaji kwa hapa Tanzania.
Na habari ya mwisho nasema serikali yatoa siku 14 taarifa madai ya watumishi. Na kwa habari hiyo basi niweke kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nihamie kwenye upande wa michezo. Na huku bwana inaonekana kuna mambo mengi. Kwa kwanza nianze na gazeti la Mwanaspoti. Unaona habari picha hapo, Maxi Nzengeli mpya akionekana, sema balaa la Maxi Yanga ampindua Skudu, Mkude kuibuka Azam. Kuna mechi inayofuata ligi kuu Young Africans dhidi ya Azam FC.
Tarehe 21.
Ndio maana ya Mkude. Mkude amerejea mazoezini Mkenge.
Nimemwona jana.
Umemwona? Baada ya kutokuonekana. Anasema lakini pia hapa Maxi Nzengeli anaonekana balaa, Maxi Nzengeli ampindua Skudu. Na ni pengine katika ile swala la promo ile.
Ya kabisa.
Unakumbuka katika usajili
Tulizungumzia jana.
Plomo yani
Max hakuzungumzwa kabisa.
ni kitu gani hivi?
Ndio.
Cover la picha iliwekwa Skudu Makudubela.
Makudubela kwa Yanga pale.
Cover la picha.
Ndio.
Lakini ndani ya picha Sterling Maxi Nzengeli Mpia.
Kwenye movie ni Maxi Nzengeli mpya.
Pia
Kweli kabisa Mkingi. Na vipi kiwango chake kwa kifupi unalizishwa nacho?
Ameanza vizuri. Ni kitu ambacho Yanga walikuwa wanakitaka na Maxi ameingia na mguu mzuri. Kile ambacho Yanga walikuwa wanakitaka ndicho ambacho yeye
Ndio.
na provider.
anakitoa. Kwa kwangu mimi kila mmoja amenufaika. Kwamba Yanga amenufaika kwa hiki ambacho anakipata kutoka kwa mchezaji, hata mchezaji pia naye amenufaika. Kuna kitu ambacho Yanga anakitoa kwenda kwake.
Sawa. Manula Inonga kumekucha.
Wamo wao.
Hawa walipata majeraha fulani hivi.
Wamo wao.
Wamerudi sasa.
Sio tarehe 20.
Tarehe 20.
Watakuwa kwenye karai pale. Wamo.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa kwenye karai hapo.
Bwana Dimba tumetembelea na ndugu yangu, nilikuwa na ndugu yangu videographer, ndugu yako Amos.
Bef.
Amos nani unamtaga?
Amos Makula.
Nilikuwa naye.
Bondia wa zamani alikuwa anapigwa huyo. Mshikaji wangu, lakini sasa hivi kwa kiongozi, kila kiongozi kwenye mambo ya ngumi.
Basi nilikuwa naye katika dimba la Benjamin Mkapa, tumetembelea baadhi ya maeneo. Bwana pichi Mkenge, bwana picha imetulia sana, pichi imetulia sana. Na meneja bwana
Yaani pichi inasubiri watu tu.
yani meneja amesema waje tu.
Na Simba Sports Club ndo klabu ya kwanza ambayo kwa hapa Tanzania itakwenda kuzindua rasmi uwanja wa kwa Mkapa baada ya kuukosa kwa miezi kadhaa, ikiwa miezi kadhaa wakati wa ukarabati.
Ya muda mrefu.
Na ndugu zetu wa Simba tarehe 20 katika michuano mipya hiyo Super Cup watakuwa na kindima pale.
Ndio hiyo Manula Inonga kumekucha.
Kumekucha wanarejea hawa. Basi kwa habari nyingine nasema Stars draw ya kibabe AFCON itafanyika Ivory Coast siku leo Alhamisi. Kumbe leo saa 4 usiku kuna draw inafanyika.
Saa 4 usiku leo kuna draw leo.
Stars kujua atacheza nani katika michuano ya AFCON.
Sababu Sheikh unaweza kuona Tanzania, Algeria, Ivory Coast, Ghana. Ukiona tu ile kundi unajua nafasi yenu ipi.
Asa mbona kundi gumu sana Mkenge? Mbona hujakuwa na huruma na watu? Mbona hujaweka uzalendo hapo?
No, nisikilize. Devi.
Yaani ndio tuwekee watu wote hao.
Kwa hapa tulipofika. Yoyote ukipangwa naye. Yaani kama wewe ulikuwa unaogopa kuja huku, kwa nini umekuja?
Asa ndio Mkenge umelipanga kama kundi la kifo.
Ndio nimetolea mfano.
Kifo Mkenge.
Tanzania, Ghana, Algeria, Tunisia.
Itakuwa balaa zito. Itakuwa balaa zito.
Hapo mna tabara zito, tunafungwa tu. Yaani hapo kuna balaa zito sasa.
Sawa, habari nyingine nasema huku Baleke kule Feitoto. Huku Baleke
Hiyo ni mfungaji bora.
Wanakimbizana.
Baleke ana magoli 5, Faisal Salum Abdallah ana magoli 4.
Sawa, Tabora United yaamrishwa mapema, yaliamsha mapema. Tabora United yaliamsha mapema. Na kwa habari hiyo sasa niweke kando gazeti la Mwana Sport na nimalize na gazeti la Sport Extra.
Mapema.
Michezo kumbuka hii. Sema Simba yaitisha Al Ahly, Robertinho kicheko tu.
Simba waitisha Al Ahly katika lipi?
Una nasema hivyo. Sijui ndugu yangu wanaitisha katika hali ipi, na mimi niulize.
Mimi nadhani tusome katika rekodi. Katika uwanja wa Taifa Simba mechi ya mwisho alipo dhidi ya Mwarabu ilikuwa ni Raja 3-0. Lakini kutokea hapo nyuma sikumbuki kama Simba walipoteza dhidi ya timu kutoka kaskazini. Kwa nadhani wanapokwenda kwenye mechi dhidi ya timu kutoka Afrika Kaskazini, cha kwanza kinachowabeba ni rekodi yao. Na hata Al Ahly mechi hata mbili za mwisho ambazo wametembelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba walipoteza. Kaba hii ya Miquissone goli moja ilikuwa ni Meddie Kagere bao moja kama nakumbuka. Kwa hiyo ni watu ambao wanawafahamu kwamba hawa ni wateja wetu tukiwa katika uwanja huu. Lakini Al Ahly ni kama kwangu mimi ni Madrid ya Afrika. Wanaweza wakaja popote. Alafu kingine Levi, Al Ahly wanakuja katika mechi hii, sio mechi ya hatua ya makundi kusema labda atafungwa mechi hii ataenda kushinda mechi ile.
Ndio.
Al Ahly anakuja katika mechi hii, hii ni mechi ya mtoano, ngumi jiwe, kwamba lazima atengeneze game plan ya kwenda kucheza ugenini.
Sawa. Sawa.
Kama ikitokea amepoteza, labda soka katika idadi kubwa, la kama anashinda na klabu kushinda kwa idadi kubwa, la kama ikishindikana kabisa apate sare, ili aende kuwa na mazingira mazuri akiwa katika bogo la Arabu uwanjani kwao Cairo.
Sawa, habari inasema Gamondi hataki kupoa, Yanga kuanza na Azam, Maxi yao wapewa kazi maalum. De Gea arejea Man United, alionekana akiwa anatazama mechi pale Old Trafford pale.
Lini
Juzi hapa Manchester ilikuwa ikicheza, sikumbuki alikuwa anacheza na nani, lakini katika jukwaa.
atakuwa urejeo wake kwenda katika uwanja wa Old Trafford ni kama atakuwa ameenda kuchochea utambi ambao unamtokea sasa hivi golikipa mpya Onana.
Okay.
Kwa sababu mimi nasema De Gea ni golikipa wa kizamani, Onana ni golikipa wa kileo. Shida yao ni moja, Onana anacheza sana, yani kama unavyoona golikipa Man City ama Liverpool, yani wanacheza sana na miguu. Changamoto inamtokea mabeki wake hawachezi. Kwanza kinachotokea inaonekana mara tu maboko, yani ambao kikawaida sema huyu kipa vipi? Lakini De Gea ni mahiri kucheza na mikono. Na mimi siku zote wanasema aina ya Manchester wachezaji waliokuwa nao, kipa wanafaa kwa De Gea. Kwa sababu beki Lindelof, beki Steve Maguire, wote watu wa kimo, akipata mpira weka kimo. Sio ni watu wanaweza akanisha build up kutokea nyuma, labda ataanziana hapa, timu itaondoka, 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 itaondoka. Kama mnakuwa na mabeki ambao wanaocheza, Onana ni best kabisa.
Sawa sawa.
Lakini kwa mabeki wale kina Lindelof, kipa anatakiwa kwa De Gea.
Kafungwa sana. Baada ya kukaa kileleni Simba, Yanga itatupa ubingwa, Kigogo afungukia mipango yote.
Yaani kitendo cha kuongoza ligi Simba Sports Club, anasema Yanga itatupa ubingwa.
Sijui.
Kwenye hiyo dabi yao nini?
Nadhani tarehe 5. Tarehe 5.
Novemba hiyo.
Na tarehe 5 haiko mbali. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 12.
Leo tarehe 12.
Tarehe 12 na tarehe 5 ukitazama ni pua na mdomo.
Ni karibu sana. Na kwa habari hiyo basi nimalize hivyo gazeti la Sport Extra siku ya Alhamisi leo. Nishukuru sana kwa kile ambacho tumekisoma katika meza ya magazeti leo. Wadhamini wetu ni Family Shine, sabuni bora kabisa. Inafua vizuri, ukifua mikono yako haichubuki, harufu nzuri, ukipita kwa watu unanukia kama umepulizia marashi perfume, lakini vile vile povu.
Na povu la kutosha.
Povu wanalo.
Povu nyingi sana. Na GSM
GSM ndo wakali wenyewe, wakali wa hizi kazi. GSM floor namba 1, ukienda unakutana na vitu vya michezo.
Na ndugu zetu wa miwani,
Miwani Clear Optics, lakini floor namba 2 GSM unakutana pia na nguo za watoto na majezi jezi na lakini floor namba 3 unakutana na vifaa vya ndani.
Ndio. Na kufika hapo tunasema hatuna la ziada. Nilikuwa naye ndugu yangu Pablo Yusuf Skoba, lakini pia pembeni Mkunga Abdullah Mshindo Mkenge, nami ni David Felicia nasema asubuhi njema.
Naam.